Saidi, habari bwana.
Salama.
Kwanza umepoa.
Sasa unataka nichangamke?
Haya basi shikamoo kwanza.
Marahaba, wewe si ndio mwenye furaha?
Ya nini?
Kwani wewe hujui?
Ami furaha yangu kuletea kitonge, nipate habari zilizojiri jana, game ulioiangalia jana, mchezo uliofanyika jana.
We mpaka siku unasahau unasogeza mbele. Leo Alhamisi leo. Achani kufurahi.
Leo Jumanne, Jumatano.
Leo achani kufurahi namna hiyo. Mnafurahi mpaka mnapitiliza.
Kwa hiyo siku nimeongezea.
Umeongeza, umesogeza mbele kwa furaha.
Kwa hiyo jana ilikuwa Jumanne, leo Jumatano.
Sasa kipigo Jumanne.
Mi furaha yangu kukuta mzee Saidi kwanza nikikuletea kitonge siku kama hii ya leo.
Kipigo Jumanne, wewe unasema Alhamisi. Leo Jumatano bwana asubuhi.
Sawa mzee wangu. Tuanze na dakika 90 mzee Saidi za Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mchezo wa jana uliochezwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Simba akipoteza goli 1-0. Uteja unaendelea kwa mara ya sita mfululizo, anaendelea kula chuma.
Sasa wewe ulitegemea uteja utaisha kwa Yanga?
Ndio kwa imani wengi walizungumzia hivyo, kujua kwa Simba anashinda game ya jana, lakini sivyo wengi.
Hey. Nani aliyokuwa anasema? Hawaujui mpira hao. Wewe unasema unashinda, umejiandaa na nini? Kwenda Misri ndio umejiandaa?
Kikosi chako.
Timu si umeiona? Timu nzuri.
Timu mzuri. Sababu ya kutoshinda ni nini sasa mpaka umefungwa?
Timu nzuri. Sababu ya kutokushinda nyinyi wote hamjui.
Mimi sifahamu, ndio maana mzee Saidi nimekuja unielekeze nini shida.
Ndio haya mnayesema, ngoja kwanza. Ndio haya mnayesema sisi mnatutafutia zama na wale watu.
Zama za nini sasa mzee Saidi?
Hiyo ni zama. Kwa sababu gani? Timu ndio ile pale Fadlu kaisajili. Hebu niambie sehemu gani kwenye pengo? Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Mnatakiwa mjiulize kwa nini tunafungwa kila siku na Yanga? Timu iliyoondoka imefungwa mara mbili na Yanga.
Yeah.
Akiwepo Hamdi.
Yupo.
Si ndio? Kocha wa Yanga Hamdi katufunga.
Kocha mkuu huyo.
Yaani kocha atakaye kuja hata wahovyo Yanga anatufunga.
Sio ovyo. Makocha wanne wote waliokuja sio wa ovyo.
Si ndio nakwambia wahovyo tu wale. Sasa kama huyu kocha huyu hata kuongea kwenyewe hajui rafiki yangu.
Wangekuwa ovyo asingekufunga mzee Saidi. Analoga ile Kifaransa bwana.
Anajua Kifaransa wapi?
Kama unapogongaga wewe Kiingereza.
Sura yenyewe ile inasikitisha kabisa ile sura gani ile? Yaani ile sura ile ya kwenda kumbembelezea mjukuu wangu kule anaenda kutufunga sisi. Si matatizo yale?
Mzee Saidi Zalawi maneno na atupo anajua.
Sio dharau, mimi nakwambia, na dharau hii wanaisababisha wenyewe hao hao wanaoiongoza Simba.
Kwa hiyo mzee Saidi
We kiongozi hata siku moja usemi. Kiongozi gani wewe?
asemi
Sasa amesema nini yule kiongozi yule? Hivi ngoja nikwambie, mtendaji mkuu wa Simba lini umemsikia ameongea hata kwenye vyombo vya habari?
jambo gani unataka wewe aliongea? Hapana, sijasikia.
Hasa pale pana kazi tena pale. Yaani mimi nakuchambulia kiongozi mmoja baada ya mmoja. Nyie mpaka sasa hivi wale viongozi wengine hata kuwajua hatuwajui. Yaani mimi nakwambia hivi, nilikwambia kazi bure. Samaki hata umuoshe vipi shombo yake haiishi. Iko pale pale.
Na kipigo kinaendelea vile vile.
Ndio maana yake samaki hata umuoshe vipi.
Kwa hiyo sababu kubwa ni uongozi.
Hakuna kitu kingine blaza. Ile timu imesajiliwa na watu wawili, mwenye pesa na mtu mwenye kujua mpira. Sasa hivi mnamtafutia sababu Fadlu aondoke.
Sio sababu.
Sio sababu umefungwa na Yanga kuna nini tena? Wewe hujui mpira. Watu wote sasa hivi wanaibeza Simba kuwa Simba hamna kitu kwa sababu imefungwa na Yanga.
Kwa hiyo kwako, upande wako mzee Saidi, kwa unavyoona unaibezi unaibezi timu au unaibezi uongozi?
Mimi nawabezi viongozi.
Timu iko safi na imecheza vizuri.
Timu iko safi vizuri kabisa, kila idara imekamilika. Kukosa magoli ni vitu vya kawaida.
Sio sababu ya kocha ilikuwa inachelewesha kupanga ndio imesababisha Simba.
Hakuna hata sabu, hata kama sabu timu imefanyiwa mazingira ya ushindi, hata sabu ufanye saa 11 au saa 12, kama ushindi upo upo. Mtu yote asikudanganye.
Kama
Kama ushindi upo upo. Wewe unatengeneza ushindi saa ngapi? Ushindi unatengenezwa wa Yanga na Simba nje ya uwanja. Sikiliza wewe, jana nimekupigia simu saa ngapi?
saa 5 asubuhi.
Hebu sema kwa nguvu.
Saa 5 asubuhi umenipigia.
Nikakwambiaje?
Simba anakula chuma moja kwa bila.
Sasa kwa hiyo ushindi watu walishautengeneza.
Mzee Saidi, ngoja kwanza. Mimi bwana, mimi hapo nichanganya. Wewe mzee Saidi, huo ushindi mtu aliutengeza vipi? Na wakati mechi imeenda kuchezwa uwanjani, wewe unasema mchezo ulitengezwa nje.
Kaka, Simba na Yanga usitegemee kama ushindi unapatikana pale uwanjani.
Ulichezwa vipi?
Pale yanakuwa majumuisho.
Sio kwenye pitch.
Yale majumuisho kwenye pichi, kuwa twendeni kwenye sheria tukamalize.
Kwa hiyo mchezo,
Lakini wenzenu tayari walishaandaa ushindi wao mapema kabisa. Mapema kabisa ushindi ulikuwa umeshajiandaa. Nyie mnapiga makelele, tumemfunga nani?
kwa hiyo
Tumemfunga nani?
Gor Mahia chuma mbili kwa sinunge.
Gor Mahia chuma mbili, Yanga amekuja amemfunga Bandari kigoli kimoja. Wakutufunga mimi sisi.
Na mkawabeza mkaona hamna timu Yanga.
Ndio maana nikakwambia mimi siongei chochote kuhusiana na Yanga, mechi ya Simba na Yanga. Yanga mimi nishakwambia Yanga waangalie hapo, wanaangalia kule.
Viongozi hao.
Pale.
Badilisha kama kweli wanania pale, badilisheni kila kitu. Mtendaji mkuu awe Babla, nisikilize bwana, mtendaji mkuu awe Babla pale.
Si tayari alishabadilisha mzee.
Kama vyombo vya habari kila siku haviwezi kumfuata Babla pale, misimamo. We mtu mnakaa tu kwenye mnavaa makoti miwani, mnakaa tu pale, si kila siku tunaumia tukisema mnakimbilia polisi kuchukua mapolisi wa Mama Samia, mnatuweka lock up. Maana yake nini sasa? Ule mpira ule. Sasa hivi mnaanza kuwasingizia watoto wa watu wale, mmewaletea nini wale?
Inaonekana mjisajili, umechukua watu wachezaji umeokota okota.
Mmesajili, si ndio maana nilikwambia siku ile umetuwekea mwimbo wa zoa zoa. Zoa zoa ndio ile pale. Sasa na nyinyi mnaingia kwenye mtego wa zoa zoa. Tuonekane kweli tumesajili wachezaji wabovu.
Na kata sija
Kuna mtu mmoja wa Yanga kanipigia simu kaniambia yule mchezaji mweupe ni hatari.
ni upi huyo?
Yule beki yule mwenye sura nzuri yule.
Mzungu. Yule mke wanayemwita Rushena.
Ushauri yako mwenyewe, si ndio mnachokitaka? Na yule usipoangalia Yanga wanabeba. Kama wamechukua Mohamed Hussein, Yanga watashindwa kwenda kumchukua.
Zimbwe Junior, umeona alichofanywa jana na rais lakini?
Sasa kwani shida iko wapi? Mchezaji mzuri yule. Mimi nakwambia yule kaondoka kwa visa vya viongozi wa Yanga.
Visa vipi na kati nyinyi wenyewe wana Simba mlimkataa mkutaka kumsajili?
Nani aliyemkataa? Wewe? Mimi kama mimi shabiki niende nikamkataa?
Wewe sasa shabiki watamtaji, lakini uongozi wenu ndio uliosababisha yule aondoke.
Mimi shabiki. Uongozi ndio uliosababisha. Kwani wanaosajili wachezaji ni nani?
Uongozi.
Ni mimi kiongozi.
Kiongozi.
Sasa na wao ndio wametaka Mohamed Hussein aondoke. Mohamed Hussein alikuwa bado anacheza kabisa Simba kwa mafanikio makubwa. Watu hatuna shukrani. Na ile mimi nikwambie hivi, wale wa Yanga walikuwa wanamtaka Mohamed Hussein sio jana wala juzi, miaka dahala walikuwa wanamtaka Mohamed Hussein. Kuna siku moja Mohamed Hussein ameponea chupuchupu kutoka Yanga kwenda Simba, kutoka Simba kwenda Yanga, ameponea chupuchupu kidogo tu, walikuwa wanabeba.
Kwa hiyo kumbe kile kikao wanamsikilizia walikuwa wanamhitaji toka kitambo.
Wewe bwana wewe, hizi fitina zinaanza mbali. Ndio maana nikakwambia uongozi wa Yanga sio wale wazuri kwa sura, lakini roho zao ni katili.
Ha? Ndio maana mzee Saidi hata uwanjani jana ukutaka kwenda.
Ameenda. Sasa niende nikafanye nini wakati najua kwa kwamba mimi matokeo nafungwa muda wowote nafungwa, nikatafuta nani?
Ulishajijulia matokeo tayari unakandwa. Lakini kwa imani uliokuwa nayo mnajua Simba jana anashinda mzee Saidi.
Kwa imani yako wewe.
Wana Simba wote asilimia kubwa.
Nani mwana Simba alikuwa kwa imani yao, lakini kwa imani yangu mimi tayari nilishaichambua mechi kwa sisi hatushindi. Na shida yote ndugu yangu, haki ya Mungu na Mtume. Sijui nisemeje. Yaani saa hizi ingekuwa kama mimi ndio niko pale, yani ningeita waandishi wa habari afu ningeongea is coming outing no facing Simba kwa herini.
Kiongozi. Ungeacha uongozi mapema. Yaani bila kushurutiwa na mtu yoyote.
Yani tena hata bila kelele wala hata bila kukamata kamata watu niwaweke ndani, mimi ningewaita wote waandishi wa habari, coming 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 from to, wekeni mic hapa.
Lakini mzee Saidi kama vile una kodi unataka kuitoa hiyo, kuna mtu unahitaji atoke.
Sina kodi. Mimi sina kodi yoyote wala sina mtu yoyote.
Kuna mtu kama unahitaji umtoe sasa hapo.
Mimi naogopa kwenda kukamatwa.
Friji unaliogopa.
Mimi naliogopa friji kwa sababu katika viongozi wanaotia watu lock up Simba ndio wanaoongoza kwa kuwakamata mashabiki, kuwaweka lock up. Hawataki kuambiwa ukweli. Ukweli mnao nyinyi wenyewe viongozi, mnashindwa kufanya competition na viongozi wa Yanga. Ndio maana si kila siku tunafungwa, na ndio maana narudi nyuma, nilikwambia Simba hata iwe Real Madrid itoke kule, kwa uongozi huu tulionao Simba pale, si tunakula 3 4, ndio Real Madrid tumeichukua Ulaya.
Yaani ingekuwa Real Madrid ndio Simba kule.
Wale kina Mbappe wale wanakuja, wamekuja pale wameambiwa bana achukueni hao nenda mkawafunge Yanga.
Umenogea uongozi ule.
Tunakula nyingi tu za uso.
Bwana
Mimi sinakwambia kila siku. Na wataniamini tu watu wa Simba. Iko siku watakuja kuniamini. Kuna mmoja amenyanyuka akasema pamoja na kunifukuza mimi hamjatibu.
huyo ndani ya uongozi.
Ai, shauri yako.
Bado mapepo yanaendelea kuwepo.
Bado pale hamjamaliza.
Lakini ulisema uchungaji uingie pale, maombi yafanyike.
Haya, mmesema Mohamed Hussein alikuwa anavujisha magoli. Mmefungwa hamjafungwa?
Umekula chuma jana.
Mohamed Hussein yupo hayupo?
Yupo ndani.
Yupo mule ndani Simba.
Kule yupo Simba, yupo Yanga.
Sasa mnasingizia watu, mnatoa wachezaji mnapeleka Yanga.
Sasa mzee Saidi, unajua kuna kitu ambacho jana walikizungumza kwa Yanga, mnapomwekea kombe uwanjani haitowezekana nyinyi kuchukua ubingwa miaka 100 au timu yoyote, haiwezekani.
Wewe vipi bwana wewe? Uongo, uongo huo. Uongo. Huo uongo mtupu.
Inazungumza tarehe 25 ilikuwaje?
Tarehe 25 ipi?
Chuma mbili ile.
Hii tuliofungwa goli 2. Sawa.
Kombe liko wapi?
Hivi ngoja mimi nikuulize. Ina maana kila siku sisi tunasajili timu mbovu?
Mmesajili timu mzuri, wachezaji wazuri.
Kwa nini tunafungwa na Yanga tu?
Kimbinu za kimchezo tu zimezidiwa, za kimchezo.
Mbinu? Kwa hiyo viongozi wetu wameshindwa kuzitegua.
Ndio tukubaliane.
Sasa viongozi vipi?
Nani anayeshindwa kuzitegua? Ushindi unaanzia kwa viongozi.
Mimi ningeimani mzee Saidi, tuwe na imani hivi. Uongozi sawa, mimi naweza nikawa na asilimia kidogo, lakini je, kwa mazingira jana mchezo ulivyochezwa, lawama kubwa hasa ilitakiwa iende kwa viongozi au kwa kocha wako?
Kwa viongozi.
Sio kocha wako.
Siku ngoja nikukumbushe.
Ehe.
Tulikuwa na kocha mmoja anaitwa Patrick Phiri. Alitoka Zambia.
Ndio.
Yule alichukua ligi msimu wa kwanza anakuja bila kufungwa.
Ndio.
Umenielewa?
Nakumbuka.
Akaanza kuleta nyodo.
Ehe.
Yule akasema mimi najua kufundisha mpira.
Sawa.
Viongozi wakasema wewe unatusumbua unatetea nyodo, wakamsusia mpira. Aliondoka bila kuaga.
Ha?
Unaniuliza unashangaa.
Kwa hiyo kumbe viongozi walikuwa wakisimama nyuma, ndio wewe kocha utaendelea kufanya vizuri mbele.
Siku zote hata nyumbani kwako baba ukisimama kidete familia yako itakuwa na adabu. Lakini ukiyumba na familia inayumba.
Sio mbinu za kimchezo za Fadlu za kupanga zimemishia.
Hakuna mbinu, hakuna. Wewe kila, hebu sikiliza bwana, usinisumbue, mimi nitaacha kipindi ujue.
Sasa unaachaje Saidi?
Hivi wewe nataka kukwambia kila kocha anakuja Fadlu anashindwa mbinu.
Sasa ngoja sasa ngoja.
Wewe nenda zako huko bwana. Hakuna bwana, niache bwana.
Subiri sasa.
Haiwezekani kila kocha anayekuja awe anamshinda Fadlu.
Subiri ngoja kwa hamna. Subiri kwanza tuangalie. Tuongee ukweli.
Nakwambia hivi, nisikilize vizuri.
Makocha ngapi wamekuja?
Hakuna kocha anayekuja anayemkuta Fadlu, Fadlu akawa anashindwa mbinu.
Ehe. Ehe.
Mnamsingizia baba wa watu.
Toka
Katupeleka fainali yule, unataka nini?
kwa Yanga umemshinda?
Mmemshinda nini?
Umeshinda kwa Yanga?
Viongozi wako wameshindwa kwa Yanga, sio Fadlu.
Eh?
Unaitika? Sio Fadlu.
Mzee Saidi, sasa
Nyinyi kazi yenu kuwasingizia hao wachezaji na viongozi wa kwenye benchi la ufundi. Nini mnataka nini nyinyi? Mnakaa na majitu yenu mabovu bovu pale alafu mnasema oh sijui ni na nini. Fadlu ana shida gani yule? Fadlu kakupeleka fainali. Niambie kocha gani alikupeleka fainali?
na uongozi gani ulienda finali?
Uongozi upi?
Sio uongozi ule nyuma uliosimama.
Kwa ushindi wa Fadlu. Fadlu anakwenda pale anacheza Zanzibar, anasema hivi, nisikilize vizuri.
Ehe. Nakusikiliza.
Natafuta mtu wa kumfanyia sabu. Jean Ahoua atoke, simuoni wa kumuingiza mbadala.
Kwa kumuingiza mbadala. Kasajili sasa.
Fadlu akasema ilibidi nimuombe.
Ehe.
Sijui unanielewa?
Nakusikia hapo.
Ilibidi nimuombe Ahoua aendelee. Ahoua anapewa pasi afunge goli la pili, kashindwa, kapigia mguu mbovu. Hamkuanza kumtukana kwenye mitandao, lakini mnamtukana goli lile lile la Ahoua ndio linatupeleka fainali. Na wema nyinyi, naacha kusema ukweli, mnatutafutia zama wale wazee watukamate, sio watuweke ndani. Ndio mnachokitafuta. Tuwaambie tu kwa kwamba sasa hivi hebu tupisheni na wengine waje, tumechoka kufungwa na Yanga, ndio cha msingi.
Viongozi.
Watoke tu kiustaarabu kwa kwamba jamani, tumechoka na sisi. Kila siku midomoni mwa washabiki wa Simba. Hebu ngoja na sisi tutoke, tuwaachieni watu wengine.
Waje kamate nafasi.
Waje wachukue nafasi. Kile kimama kinasogea pale kinakuwa kimtendaji mkuu.
Sasa sikashapewa ujumbe.
Wewe ulikiona ujumbe ndio kazi na wewe ujumbe si hata mwenda ujumbe si hata nyumba wa 10 yule mjumbe na yeye. Mjumbe si hata mjumbe wa CCM naye mjumbe vile vile.
Lakini kwenye mamlaka ya upangaji wa ratiba na yes ndio inabidi atoe.
Upangaji wa ratiba ya nini? Ya ratiba yeye anatoa mawazo tu. Mjumbe kazi yako ni kutoa mawazo, maamuzi huna. We nini bwana wewe?
Kwani mara kwanza alikuwa na cheo gani?
Wawaweke kwenye sehemu za maamuzi kama alivyokaa yule nani yule.
Ngoja mara kwanza.
Yule nani yule mzee yule wa Simba yule.
Mzee yupi? Mzee Dewji.
Sio Dewji, yule nani yule mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi huyo Magoli.
Magoli yes, unaona nafasi aliyokaa.
Babla hadi akae juu naye.
Yani Babla anatakiwa awe mtendaji mkuu pale.
Awe CEO.
Awe ana maamuzi.
Zubeda akae pembeni.
Aondoke, wameshashindwa. Sisi tumeshafungwa sana, tumeshafungwa sana na hawa. Na wenyewe wanakuambia sisi tunatengeneza timu kwa ajili ya Simba, tuna kweli tunakula.
Mmeambiwa mara 10. Tayari mara 6 umeshapigwa, bado mara 4.
Hii bado mara nne.
Alafu tarehe 13 mnakutana tena.
Alafu bado nyinyi viongozi mmekaa tu. Tukisema tutoe maoni yetu mnakamata mnatutupa lock up. Ili kusudi tusiongee tuendelee kuumia. Mpira ni furaha. Umeshindwa kuongoza furaha, ondoka. Basi kuna nini?
Lakini kuna kauli jana umesikia mwenyekiti aliyokuwa amezungumza kuwa game ya Simba na Yanga ilitakiwa wacheze maarifa watoke nje, lakini jana imeshangaza kwa wao wameenda kufanya maamuzi.
Ya nini kauli? Kwa nini kapeleka timu? Kwa nini kaipeleka timu? Kama maongezi yao na TFF ilikuwa vile, yeye kaichukua timu kaipeleka kule, kaipeleka ya nini?
Alinahisi pengine alijua.
Mmekubaliana kuwa bwana Simba na Yanga sasa hivi sisi waamuzi wa humu ndani hatuwaamini na tumeshakong'otwa sana na hawa marefari wa Kitanzania wapo. Sasa Sisi hatuleti timu mpaka waje. Ya, sasa wao TFF wangewaita Yanga, wangewapa bao lao lile, wangeondoka zao. Si makubaliano?
Kwa hiyo na faini ungekubali milioni 50?
Mafaini ya nini? Kwani Yanga wameshalipa faini ngapi?
Hii nimepangwa sasa hivi ni katiba hii sasa.
Nisikilize vizuri. Si makubaliano kati ya TFF na hivi vilabu viwili kuwa bwana, ikifikia Simba na Yanga marefa watoke nje.
Sawa. Sawa. Ila mimi nanukuu katiba iliyoandikwa, yani nyongeza kwenye TFF kifungu alichokiongezea kuwa itakapobidi kuhitaji refa, hiki ni kifungu kiko wazi, refa atatoka nje atakuja kuchezesha mechi. Lakini sasa jana mwenyekiti anasema
Kulu nafsi labbaik nafna, roho yangu inatoka mimi. Kumbe mmeshakubaliana.
rudia, ngoja rudia Kiingereza. Kulu?
Mimi nimeongea Qur'ani hiyo shehe.
Kulana, rudia tena.
Usirudie tena, itakiwi kurudiwa, hiyo imetoka.
Imeisha.
Atakayesikia asikie. Kumbe mmekubaliana.
Kile ni kifungu ambacho kilikuwa ni nyongeza.
Kipo nyongeza. Kwa hiyo nyongeza kwenye sheria inatumika.
Kwa unapohitajika kuleta refa, kutaka kuhitajika refa.
Si mmetoa, inasumika sheria. Kwa hiyo mimi bwana, katika nyongeza yetu ile tuliyokubaliana katika hizi sheria zetu, tusichezeshwe na marefari. Hivi we, tusichezeshwe na marefari wa Tanzania. Si ndio makubaliano katika sheria zetu za nyongeza?
Ndio hiyo.
Wewe umepelekea nini timu? Timu yenyewe imeenda kupangiwa Arajiga. Arajiga wewe lini ulishinda? Mara ya mwisho umeshinda Kigoma.
Mzee Saidi Arajiga umhitaji tena pia.
Mara ya mwisho umeshinda wapi?
Kigoma hujashinda wewe kule.
Si ndio Kigoma? Sasa tangu kipindi hicho kuna miaka mingapi?
Wewe kwa mchezo wa jana unavyoona uwezo kumpa maua yake Arajiga?
Alaji anampa maua ya nini sasa?
Kwa mchezo aliochezesha?
Wampe Yanga, sio mimi.
Kisa umefungwa. Kwa hiyo hata una imani na goli pia lililoshinda.
Ulikuwa wapi?
Goli la kushinda kushindwa kwa makosa.
Offside zamani ilikuwepo pale. Yule naye, yule mwenzetu yule mkono sijui mkono Mohamed mkono sijui nani.
Mzee Saidi Mohamed mkono huyu wa kushoto kibendera, bendera kulia.
Huyu kibendera namba 2 sijui kashindwa hata kuisaidia timu.
Namba 2 yeye. Namba 1 yule, namba 1.
Kwa hiyo angenyoosha shuka mapema.
Namba 2. Sasa pale offside hakuna, mzee Saidi wanakwambia.
Basi bwana, nyinyi mlioshinda, mimi binafsi, mimi goli sina imani nalo, aliyefunga kazidi.
Kwa hiyo goli ulitaki pia. Ngoja kwanza. Goli una imani nalo kwanza.
Si basi ng'aa nini utaki?
Kwani ngoja kwanza. Ule mpira ulivyopigwa ulikuwa umemkuta Pacome au ulikuwa umemkuta Max?
Sume yule sasa alikuwa offside muda mrefu.
Offside mimi ninavyojua mimi. Sio mchambuzi mzee Saidi, ngoja.
Bwana we, sikiliza, Arajiga kaliita kati, hajaita kati.
Aliita kati.
Aliita kati. Kwa hiyo kasemaje Arajiga?
Ni goli.
Basi.
Kwa hiyo inabidi wewe na inabidi ukubali sasa.
Basi Simba kaishafungwa. Mimi sikubali.
Kwa nini ukubali kama umefungwa mzee Saidi?
Mimi magoli yote nayofungwa niliyakubali matano tu. Kwa sababu nilikuwa na timu mbovu.
Kwa hata goli la jana haulikubali.
Mimi silikubali bwana. Wewe lile zeli lilikuwa limezidi, lile zeli lile.
Pacome na kati chuma
Wewe sio mchezo, yule beki mweupe yule.
Lada. Rushaina.
Wewe yule Rushaina. Shaina yule alilala moja ile hapo aliovuta yule, alimgonga wapi?
Na ndio leo mgonga. Ile alipopiga Dube, Rushaina akaenda kama ali tackling.
Bana
Ilipomgusa sasa imekuta na Max.
kuna wachezaji wa Simba wanatia raha pale bwana. Yaani basi tu.
Kumbe sasa hivi namkumbuka tena nani?
Nani?
Mavambo kidogo ushamsahau.
Sio Mavambo, nimeshamsahau. Timu iliyoisha na timu hiyo iliyotengeneza zote zinafanana. Na zote zimefungwa na Yanga. Sasa utaikataa vipi?
Na marefa kila kocha anayekuja ndio anawakanda. Fadu huyo huyo anakandwa.
Sasa mimi nakwambia hivi, na hawa viongozi waliopo pale, ile timu wataivuruga tena. Na Fadlu atamfukuza kisa kafungwa na Yanga.
Kuna kauli uliniambiaga unajua. Kuna kocha hatofika Christmas unavyoona yupo. Tayari mwelekeo umeshaanza au bado?
Mmoja kaishapuruchua,
Mmoja kashajisevu tayari.
mmoja kaishajisefu na ameshapata sifa. Jana kasujudu, sijui Muislamu, kuna Mfaransa Muislamu kapiga sujuda pale chini. Fanya fana aleki, kaenda chini.
Kwa hiyo shukrani, nashukuru niendeleze kibondo. Ila kuna baadhi ya viongozi wanasema mkaombe radhi engineer kwa sababu mlikuwa mmejitapa sana na kutamka kuwa mwaka huu lazima atakuwa underdog, atakuwa anapigwa nje ndani Yanga Africa. Sasa nyinyi wenyewe mashabiki na baadhi ya viongozi mlikuwa mmeona kama sasa hivi bwana
Nani sasa enda akaombe radhi? Kwa sababu gani? Bana yani swala liliopo ni hili moja tu.
moja
Wale wameshafungwa mara 6 na Simba na Yanga. Wao wa design tu. Uone kama kuna mtu ataenda kumuomba samani Engineer Hersi. Wale wale waondoke. Alafu waje watu wenye akili nyingine tena mpya. Kwani kudesign ukisema kwa kwamba jamani mimi tu naomba leo hebu nijiondoe, kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya, ila kuna sababu ambayo unatakiwa izungumzie pale watu waielewe kuwa 1 2 3 ndio inasababisha.
Nimeamua kutoka. Mwalimu Nyerere ukati anauacha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema nimeng'atuka.
Miaka mingapi?
Miaka aliyokaa miaka 20 30 akasema nimechoka, naenda kupumzika. Si basi Mwalimu Nyerere anasema naiacha nchi, anamkabidhi Mwinyi.
Ila yeye anasema bado kwa sababu timu mara kwanza
Basi kama ni bado tutaendelea kufungwa kila siku. Sasa kama ni bado kweli waende wakamuombe samahani Engineer Hersi. Bana, tunaomba utusamee. Kama bado yupo waende wakamuombe Engineer Hersi samahani. Ila kila siku atakuwa anatufumua.
Kila kukicha.
Kila kukicha ni magoli. Kama ataondoka haina haja ya kwenda kuomba msamaha pale, waondoke.
Kwa hiyo na imani mzee Saidi, uongozi mpya ukija, ushindi Simba utaendelea.
Utapatikana.
Hatakuwa underdog tena kwa Yanga.
Hakuna kitu kama hicho. Timu imeandaliwa ile pale. Timu ya kwanza iliandaliwa nzuri, imeenda mpaka fainali.
Ya kina Mavambo
Imeandaliwa timu kama hii hapa. Yaani ina maana sisi furaha yetu inakuwaga sehemu hii moja tu, kwenye Simba Day na kwenye ligi, lakini ukikutana na Yanga unatafuta sehemu ya kwenda kujificha.
moja. Simba Day. Kwa hiyo sasa hivi mzee Saidi hauna tena unbeaten.
Yaani sawa sasa hivi, jana nilikuwa naangalia mpira na glasi yangu ya maji.
Eh? Kipindi na
Muda wote ule moyo unalipuka tu na glasi ya maji. Friji ninayo sasa hivi.
pressure mzee Saidi inapanda.
Pressure, unakunywa maji ya baridi. Unapoza friji. Kama vile wenyewe wanapokamata watu wanavyoenda kuweka lock up, wanajua sasa hapa tumemaliza.
Huyo Andambwile alivyokuwa anafanya vitu vyake pale kati huko nyuma, mzee Saidi pressure zinapanda.
Tukubaliane jambo moja la msingi nalo liongea. Uongozi ule kama upo kwa ajili ya kufungwa na Yanga tu, basi tukubaliane waendelee kuwepo. Lakini kama wanataka kuleta ushindani na Yanga, wale wameshindwa.
Lakini mzee Saidi, ukija kuangalia, mimi nakukubali kiasi chake kwa asilimia ndogo. Kwa mchezo mliocheza jana, kipindi cha dakika 45 cha kwanza, Simba alikuwa anaonekana kabisa yupo kwenye position ya ushindi. Kwa Simba nilivyoiona mimi dakika 45 za kwanza. Shida ilikuwa mimi na imani kwa ninavyoona, huyu nafasi aliyoikosa Kibu Dennis, nafasi aliyoikosa Shomari Kapombe na ile ya at least kidogo aliyocheza Hamza, kwa sababu alionyesha kabisa amepiga kichwa ambacho kimeenda on target. Tofauti na hao wengine walikuwa na nafasi moja mzuri ya ushindi. Mimi na imani yangu au unavyoona, huenda pengine au wewe kwa unavyoona, shida iliyotokea pale mpaka Kibu Dennis kushindwa kupiga ule mpira na kuingiza. Unajua kuna mashabiki tayari walikuwa wameshasimama na kujua anashinda. Sababu ilikuwa ni nini?
Kwanza ukumbuke kuwa nilishawahi kukwambia Yanga hawajatibua kikosi.
Kile kile.
Kikosi chao ni kile kile.
Na ndo kile kilichowapiga goli 2 tarehe 25 mwezi uliopita.
Kwa hiyo nikaja kukwambia kingine, nikaja nikakwambia hivi, Simba wamevuruga kikosi. Yaani wameondoa wachezaji wote karibuni. Kwa hiyo Simba imetengenezwa upya.
Upya.
Hilo tukubaliane la kwanza. Kama Simba wametengeneza, unajua kama wametengeneza kikosi kipya lazima kunahitaji maelewano, japokuwa wamekwenda kukaa Misri.
Walicheza mimi sawa, maelewano unataka kuniambia hapa kati bado hajaweza kukaa sawa mzee Saidi?
Maelewano ya mpira ni zaidi ya miezi 3 mpaka kwenda 4.
Ndio maelewano.
Hayo ndio maelewano thabiti kwa sasa hii timu tayari. Lakini kwa sisi washabiki, ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja, ukija kujumuisha na yale maelewano, unajua timu ipo.
Ndio.
Mimi ninavyokuambia timu ipo kwa sababu ya yale maelewano.
Ndio.
Kuna pasi moja nikukumbushe, kipindi cha pili ilipigwa ile pasi, lakini yule aliyempigia pasi alishaondoka katika lile eneo, yeye akajua hapa yupo. Sasa ni nini? Yale ni maelewano bado.
Maelewano. Kwa kikosi bado hakijakaa kwenye maelewano.
Lakini yale maelewano yakikaa yakiiva, ile timu hatari.
Simba wamesajili.
Lakini bado pale pale, hata wakikaa wakielewana, tarehe 13 mwezi wa 12 tukikutana nao tunakula tena.
Zinaongeza hiyo kwa mara ya 7 hiyo.
Tunakula tena. Na hii usifute, ipelekee wenyewe waende wakaione tarehe 13 tena.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani?
Sababu gani?
Ni ule ule chumbani huku kwenye chumba.
Sababu unajua ni ile ile huko huko ndani kwako. Yanga hawajatoa mchezaji, wameuza wachezaji wawili tu.
Ila na wenyewe nawaambia, sikisema mimi wale wale watalifanyia kazi, acha niwaache hivyo hivyo.
Watatu bwana au hadi wanne wanafika mzee Saidi bwana.
Waliowatoa Yanga.
Sasa
Sawa, lakini timu yao first 11 yao ipo, wamefanya kuongezea, wamebeba Mohamed Hussein, wana mtu bwana yule jamaa na miguu mirefu.
nani wewe?
Yule adu nani yule?
Boka.
Alikuwa kasimama. Alafu Azam TV walipokuwa wa Mbeya wakamchukua ule kuanzia kwenye ugoko mpaka kwenye kiuno hapa.
Akachukua ugoko.
Nikasema mtume.
Sasa ndio alikuwa anawaficha kina Mpanzu. Unajua Mpanzu jana hayupo kabisa kwenye fomu.
Mpaka kafanya.
Mpaka Uoa pia sikumuona kwenye fomu bwana.
Sasa ukumuona kwenye fomu ndio nakwambia timu haikuwa imeandaliwa.
Bado hawajaelewana. Maelewano bado machache.
Bado maelewano machache.
Kwa hiyo mzee Saidi uendeleze kilio. Kwa Yanga uendeleze kilio.
Sasa ni kilio bado kitakuwepo. Bado naamini hilo.
Ha?
Tukubaliane tu na watu wa Simba. Peleka ukweli watu wakuchukie. Usiongee uongo watu wakakushangilia. Peleka ukweli watu wakuchukie.
Krismasi afiki. Krismasi afiki.
Nani Krismasi afiki? Waondoke kwanza wao. Na ndio maana nilisema hivi, nyinyi watu wa Simba mnashangilia wachezaji kuondoka. Waondoke kwanza hao watu weni.
Huyu bosi Krismasi afiki.
Bosi yupi?
Si huyo?
Huyu Fadlu.
Fadlu.
Waondoke wao kabla Fadlu hajaondoka, wale waanze kuondoka.
Sasa unaondokaje na katwa?
Tuweke uongozi wa muda.
Kwa bado imani una?
Mimi imani na wale
Kwa wakurugenzi kumeshatoka, aliyobaki mwenyekiti.
mkurugenzi wametoka wangapi? Katoka mmoja. Na yeye wakati anaondoka akasema hivi, mimi nimeondoka lakini mambo bado yale yale.
Sasa kabadilisha.
Si anajua uozo upo bado?
Anasema ameenda kwenye siasa.
Uozo haujatoka. Lakini kama pale ule uozo wote ungetoka, kauli hizo usingezisikia. Wangenyamaza kimya, wangejua.
Vilio visingeendelea Msimbazi.
We vipi bwana, kuna watu wana uwezo wa kuiongoza Simba shekhe. Wapo. Hao wanang'ang'ania tu.
Kwa sasa hivi Mzee Saidi. So hilo
Wana watu wao pale ndio hata shida. Tunaumia sisi. Mimi sinakwambia ukweli, mpira ni furaha, mpira sio ugomvi wala sio vita.
ila kwako naikosa furaha sasa hivi.
Sasa mimi kwa kuwa nakosa furaha, wewe ondoka, uachie watu na wenyewe wapate furaha.
Kama
Kumfunga Yanga ni furaha. Wewe nenda sasa hivi uko pita barabarani, unaona watu wa Yanga wanavyoongea.
mimi naona hata leo jezi ya Simba hujavaa Mzee Saidi.
Sasa nivae ya nini sasa? Kila siku mimi napopolewa mimi tu.
Eh?
Nenda huko bwana.
Na kati ulikuwa unaniambia leo kesho nakuja kufanya interview na jezi yangu ya Simba mapambo.
Sasa jezi iko wapi?
Ndio nataka nikuulize umeiachia wapi?
Nimeiacha ya nini sasa? Mimi sitaki ndio.
Hutaki kuvaa? Eh?
Kwani wewe unanilazimisha unanunuliaga wewe? Sitaki.
Sasa leo nikupe ofa.
Unipe ofa ya nini?
Ungevaa leo ningekuchukulia.
Na sitaki mtu yote aninunulie jezi ya Simba.
Hutaki tena sasa Mzee Saidi na kati uko naitaka betway ya kuskani.
Sitaki. Sitaki. Kila siku tunakaa tunafungwa. Huyo Betflay wenu wewe kazi. Alisema anamleta Fei Fei yuko hapa. Huyo Betflay wenu huyo.
Beta.
Mpaka leo basi liko hapa. Wewe acha bwana wewe na Betflay wenu.
Kwa hiyo hadi basi alijaja. Jeruti anazungusha.
Anazungusha huyo Jeruti, vitu vyenyewe viko hapa alivyovifanya. Kwenda kumchukua huu nani sijui yule.
Jezi za kimataifa zile nilizozileta kwanza.
Jezi sawa za kimataifa.
Na gari linakuja.
Ya jezi za kimataifa wapi? Za jezi za kimataifa nikikutana na Yanga uwanja wa Taifa na kungutu.
Si za kwako za Simba. Unakufumua. Kwa hiyo unajipya.
Sasa hivi yule bodaboda anayetembea naye yule anayepakiaga anasema bora muache tu. Sisi bwana kwenu sisi. Yani yenyewe acheni tu. Sisi tunataka wewe watu wasi
Kwa hiyo kile kirungu ni sahihi kupigwa kichwani. Kwa Mzee Said umeshapigwa kichwani.
si ndio walisema? Mimi ndo wa kwanza.
Au umepigwa kichwani?
Mimi ndo wa kwanza.
Au umekupiga?
Yaani kauli ile ya yule mtoto mimi ndo nimepokea kirungu wa kwanza.
Kwa hiyo kumbe tayari Mzee Said washakupiga kirungu cha kichwani.
Tayari shapigwa kirungu.
Cha kichwani.
Kwa tayari cha kwanza. Kwani kuna mwingine ndani mwingine aliyopigwa kirungu?
Kingine kitakuja. Mimi sijui.
Namngojea mwenzangu naye Azamu, naye sana timu.
Ibenge.
Elibenge, namngojea naye Azamu, labda ndio atakaye nibeba.
Kwa hiyo virungu vitaenda. Kwa sasa hivi manake bato ya Yanga na Simba Mzee Saidi wewe kwa upande wako haipo tena.
Haipo. Naongea nini kwa mtu wa Yanga mimi?
Kwa hiyo sasa hivi hauna porojo tena.
Mimi mtu wa Yanga akisema hey, namwambia asante bwana mkubwa, habari yako bwana.
Unatulia.
Si nimekutana nao asubuhi pale.
Wakaanza kukuamsha. Sasa si ndio vibe kidogo.
Sio kuniamsha. Wananiambia mzee Saidi huna timu, nikamwambia sina viongozi, timu ninayo.
Kwa hiyo aliofungwa kiongozi sio timu. Mbona wachezaji ndio wanasema wamefungwa? Sio.
Sawa, sio wale si ndio wanaenda kutuwakilisha pale.
Ndio wanacheza, sio viongozi.
Ngoja, kwa nini wanamsifia Engineer Hersi? Kwa nini tunamsifia Engineer Hersi?
Uongozi uko na usajili alioifanya unaonekana ni sajili bora kuliko ya Simba.
Aha, basi ndio hivyo. Vipi bwana?
Kwa hiyo pia unakataa kwenye sajili ya kwenu nyinyi sio mzuri.
Mimi sijakataa, nimekwambia usajili huu ni mzuri.
Sajili ni mzuri.
Na usajili huu kwa taarifa tulizokuwa nazo kafanya mwenyewe Fadlu na bwana mkubwa tajiri.
Lete huyu, lete huyu, lete huyu. Yule Efron Chikola si wamepeleka taarifa Yanga, Yanga wakazinasa. Efron Chikola yule katua Yanga.
Yuko.
Lakini Simba ndio walikuwa watatu wa kwanza kumfuata Efron Chikola. Ndio maana mimi nakwambia pale tunaumbuana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa jana, sasa Mzee Saidi, twende na hili. Jana mimi nilikuwa na imani iliyopo, nikawa nafahamu Fadlu atamweka Mligo huku kushoto, beki ya kushoto, afu kati pale amweke Kamara. Lakini Mligo kaja kumweka hesabu kule, kamweka Kamara beki ya kushoto, Mligo kaanzia benchi. Na wakati ile na Gor Mahia, Mzee Saidi unaisifia na kuletea kitonge, unasema Mligo mtu. Lakini jana Fadlu kachelewesha kufanya hesabu. Mimi mbona kama naona Fadlu pale ndo alikuwa anaharibu kidogo.
Na hayo ngoja nikwambie. Na hayo ndo wanayoyasema kwa kwamba matumizi mabovu ya wachezaji wanavyosema mashabiki.
Wanavyoongea.
Yule ndo anayekaa nao. Hivi mimi na Fadlu nani anakaa na timu?
Fadlu
Anachokisema Fadlu mimi nitakikataa?
uweze kupinga.
Basi Fadlu ndo anajua kwa nini amefanya vile. Hana makosa Fadlu, anajua. Na wale wachezaji wote kawasajili wacheze. Ndio hayo naye mnayeng'ang'ania kila siku mchezaji mmoja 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 mmoja, ndio hayo hayo. Akija akiondoka balaa.
Hakuna jambo.
Hakuna jambo. Na ndio maana nikasema wale watoto wacheze. Na mwaka huu Simba wameleta tena watoto wadogo wadogo. Wapate nafasi, bado mechi bado dakika 10 20, waingizeni wale wacheze wapate experience ya mpira.
Wote wacheze.
Mmeenda kuwaacha kina Barua sasa hivi hata wajulikani wako wapi. Barua yule alichukua mpira kuanzia katikati ya uwanja na kwenda nao mpaka anaenda kuwafunga ile Hilal Tripoli wale. Bonge la bao.
Alafu lai bosi akasimama.
Mpaka bwana mkubwa anasimama anapiga.
Anampigia makofi.
Tajiri alisimama na hela zake alizisahau, anapiga makofi.
Kwa nimesajili kitu lakini leo
Anafanya nimeleta mtu leo yuko wapi? Mwaka mmoja.
yuko benchi naeleweki tu kabisa kama anaendelea.
Yuko wapi? Kabaki Chasambi ndo anayehangaika. Na Chasambi kinachombeba ni lile goli kujifunga.
Na barua sio nahisi ipo kama JKT nahisi ameenda.
Sijui tena. Mimi hata sijui Barua yuko wapi.
Mzee Saidi tumalize na hili. Mnyama
Unamuona Yakubu yule?
Yakubu Suleiman.
Yakubu yule ndio goalkeeper first namba 1 Tanzania.
Yule kipa. Tanzania wani yule, Tanzania wani.
Sasa tusipompigia kelele anapotea.
Kamara anaendelea kusave.
Au utajua mwenyewe.
Kwa hiyo tutakuwa tunawathamini wa nje, wa ndani kwanza.
Yameisha bwana.
Mzee Saidi nakuona na pressure zipo. Yaani naona pressure zipo.
Yameisha bwana.
Mzee Saidi tumalize usije kaanguka. Mzee Saidi tumalize na hili. Simba leo bwana anafanya safari kuondoka Botswana kwenda kujiandaa dhidi ya klabu bingwa, mchezo ambao jana katoka na huzuni au mchezo wa jana umempelekea kumpa kama simanzi sababu ya kufungwa. Unadhani huu mchezo unaenda kuchezwa tarehe 20 utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa Simba katoka kwenye kufungwa huko nyuma?
Kwanza ile timu siifahamu.
Ujue.
Inaenda kucheza na Simba. La pili, Simba kuondoka na huzuni hapa tulishazoea kufungwa. Hata wao wenyewe wanajua tulishazoea kufungwa. Hata Fadlu kwenye
Kashazoea.
kwenye nini?
Kwenye klabu bingwa au ligi?
Kwenye complex ile ya kuongea na waandishi wa habari.
Kwenye
Complex ile ya kuongea na waandishi wa habari.
kwenye press.
Press complex.
Press conference.
Alisema hivi Fadlu. Alisema kaondoka Shemaloni, kaondoka Ngoma, hata na mimi taondoka.
Ndio. Ndio. Akumbe alishaongea tayari.
Kumbe hujasikia?
Sijasikia Mzee Saidi.
Alisema hata mimi taondoka na kitakachonifanya ni mechi ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimezoea kufungwa na Yanga.
Kumbe tayari majibu alishakuwa nayo.
Mtu kaona mbali, kafikiria. Acha bwana wewe.
Kumbe aliyozungumza tarehe 25 wewe Krismasi afiki tayari ushalijua.
Huko mimi unaniuliza, huko unaniuliza huko. Mimi huko sina shida nako.
Ndio.
Wala sioni ajabu yoyote.
Kwa klabu bingwa na imani Simba makundi anavuka hapa, hamna shida.
Inaweza kawa tukavuka mapema kabisa yani.
Bila shaka lolote.
Kuna shida. Tunavuka mapema kabisa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, mimi nawapongeza Yanga kwa ushindi wa jana, nawapongeza kabineti ya Yanga na uongozi wake unaongozwa chini ya Engineer Hersi.
Ndio. Safi kabisa. Una baya, nakubali.
Mimi wala sina shida, wamechanga karata zao vizuri.
Kombe la pili.
Yeye na mwenzie yule mwenzie amevaa miwani bwana, watoto wabaya wale. Swali. Engineer Hersi si ndio alikuwa anakazana, anang'ang'aniza bwana mkubwa ashike kitonge.
Arafat.
Mzee hao wanataka waongee na wewe, wasikilize.
Akasemaje? Neno moja.
Neno moja tu. Unasemaje mzee? Yanga bingwa. Kweli Yanga bingwa.
Na kimeka. Kwa hiyo utetezi wa makombe anaanza leo.
Yanga bingwa.
Kombe lake la kwanza ndani.
Sikasema Yanga bingwa, si yule Yanga bingwa.
Tayari.
Sasa shida iko hapa. Kwa mimi naupongoza uongozi wao. Anayechukia achukie, lakini hali halisi kama kweli unapenda michezo, wapongeze wenzio.
Hongereni Yanga, mmeshinda, tunashukuru kwa kutupasua, lakini mnatupasua, shida tunazo wenyewe.
Bado zinazunguka. Bwana, huyo ndo mzee Saidi anamaliza kwa kusema kilio kitaendelea, ila pongezi kubwa kwa uongozi wa Yanga. Mimi na wewe, lipi la kuona, lipi la kusema? Tunasubiri komenti yako kupitia Chapesa TV. Mimi hakuna la ziada. Nyuma ya kamera yupo director Shizi, nilikuwa sijaweza kumtambulisha, ni mwamba anayetuletea picha ngavu ambayo anawafikishia waandishi wa habari iliyokuwa imenyoka, na habari kupitia kwa mzee Saidi ni yeye ndo anayeifikisha. Sina la ziada, asanteni sana.